Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia ambaye kurushia haya matangazo kutoka Baraka1 TV DRC, na ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kusikiza mitazamo mbalimbali ya wananchi, tusikie wana mitazamo gani, lakini salamu zangu za pekee ziendee pesa wote ambao wako pale Baraka Alonja, ikiwemo P Chen pia King Sele kutoka USA, Jide Kizingatembele USA, Kizabi Ayeba USA, Dylan Butoto USA, Kasoshi Australia, Mashaka Yamba USA, Biondo Kamba Mao USA, Mzee wa Setameni USA, Da Feza da UK, Da Letesha kutoka USA, kutoka Canada, Da Erwin kutoka German na Kiskandeke kutoka United Kingdom, Masimba kwa Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jaba Afrika Kusini, Kitula Samuel Afrika Kusini, wazee wangu wote ambao wako maeneo ya Kakuma kule, big up sana kwenu ambao wako Uganda pia, Elisha Nairobi Kenya, Mwana Mang'ombe, Hassan Ramadhan na Sokolo Ayamba, wote wakiwa maeneo ya state. Tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Bwana Rajabu, Bwana Rajabu, vema, mimi kitu moja ningeomba tu kwa wazalendo, wazalendo wafungue front mahali kwenye hii mambo inaelekea vibaya. Wazalendo kama ni kufungua front, wafungue, wafungue front, kama ni mbaya iwe mbaya. Wakianza fatana na hii lenteur ya gouvernement, tutakuja poteza Goma, Bukavu. Niambie kama inaweza fika mwa hii kiwango, huyu president wa Kenya Ruto aende kuplanter ambassadeur Mgoma. Si hii ni njia moja wapo ya balkanisation? Mimi naweza sema ya kwamba wazalendo washimame. Mheshimiwa General Amuri Yakutumba na wengine ambao wanasimamia vita kuongoza vikosi vyao wafungue macho waone vyenye nchi iko naenda, si wanafuataka mainformation pia nao, kwa maana tegemeo ya population sisi tuko nategemea njo wazalendo. Wazalendo wafungue front, wafungue front, kama ni kiumana kiumane mara moja, wasifate ila lenteur ya gouvernement. President Felix aangalie vizuri, anajua ni nini kiko kinaendeka, kwa maana hakuna hatua yote ambayo iko na kamata ya muhimu juu ya kuweza kurécupérer Goma, Bukavu. Naona wazalendo wasifate hizi mambo yao ya madoa, sijue accord ya Washington, sio vitu gani, madialogue, hakuna kitu kama hiyo. Wasiangalie kitu kama hiyo. Kama unaona ingine nchi inaanza kuja seme iweke ambassadeur pale, hiyo ni madharau, na hiyo tayari ni alama ya balkanisation. Lazima wazalendo wafungue macho, warécupérer Bukavu, watoshe wale wanyangalakata pale Kamanyola, Bukavu, watoe waingie Goma. Hawa watu hawatatoka kwa maaccords na hiyo ya madoa yenu hiyo, hawatatoka hapo, isipokuwa watu wamezoea kusikia tu mlio ya bunduki njo inaogopeshaka na njo yenyewe inaweza watoa pale. Wakifatana na President Felix na hizi mambo yao ya madoa sio wapi ya makaratasi wa Mutusi Mnyarwanda hatasikia hizo. Mutusi Mnyarwanda na risasi ikimlemea njo anaweza surrender. Makaratasi haiwezi ikawatetemesha hawa watu, hakuna kitu kama hiyo. Unaona? Ni kwa sababu wanawachia muda mrefu sana ya kuweza kutawala Goma, Bukavu. President Felix wasifuatilie mambo yake. President Felix anajua kenye kiko kinaendeka hapa, kwa maana ako na silence mingi sana na ako napiga masambla mingi sana kuwa inchi haiko agressée na antake nchi iko agressée. President Felix wasifuatilie mambo yao, wazalendo washimame, wagomboe Kamanyola, Bukavu, kwisha. Njo kiburi hao wa jamaa itaisha. Bwana Rajabu, tuseme mara ngapi njo hawa watu watusikie wazalendo?
Papa Rajabu, usiseme ase Rwanda naingia matatizoni, inaingia mshida. Hapo sasa njo furaha kwa Kagame. Hapo Kagame anapata sasa pesa huku mabulaya, ataenda kule kwa naendaka lalamika se watu wake walibaua, yeye anapata pesa. Unajua juu ya nini anabatumaka Mkongo baende pigana kusudi bakufe, ye Bulaya aprofite madolari hapo kwake, hata bakifa haangaike. Na kisha sana banaanza muongelesha batu wengine ba Bulaya banamuongelesha juu ya nini batu yako banaenda pigana Kongo. Ye anasema se abo sio batu yangu, ni Interahamwe. Ase ni Interahamwe zile zinatupiganishaka, njo ziko zinapigana Kongo, haiko batu yangu. Sasa ako kabwana kiko complicated. Kagombe iko na yani iko na uongo mwingi sana. Anabasukumaka Mukongo baende pigana kusudi bafariki, yeye apate mamilioni kutoka Bulaya.
Kunasikia shefu wangu. Summit ya Putin na Trump ilikuwa jana. Trump akaambia Putin, "Let's just finish this Ukraine war." Lakini Putin akamwambia hivi, kama tunapenda tufinish Ukraine war, what are we supposed to do? Sipendi Ukraine ikuwemo NATO. Trump akaambia Putin pour la deuxième fois, we need to help Africa. Africa need our help. Kama France ulisikia Putin aliongea vile aliongea sana ni juu ya Kongo na Sudan. Nasikia, lakini sana asisitiza juu ya Sudan. Juu ba Sudan kwa Sudan ile vita ya Sudan Trump sama hisabi yake. Juu anajua hii ni 100% ba Sudan kwa Sudan bo peke. Haiko si ba Sudan na watu wengine na sio inatoka nje. Unasikia shefu wangu? Kitu kisema tukamate example ye Bolosi peke alisemaka Felix na Kagame mu 2024 ndio waliosinye na ni signature za mwisho za kusema hapa tuna confirme que hivi balkanisation ikuwe. Unasikia? Kisha lakini mu 2024 tulikuwa tunajua que kura ipite entre ya Felix na Kagame, lakini Bolosi alisema vile ule mkuu wake na nani na Trump. Sasa balikutana naka sangapi? Felix ulinsumali mu 2024 alikuwa anasema akokota zamba akokima ndakona 2024 balikutana na sangapi? Bale batu wanakutana naka wanaongeaka. Felix nyo ifo ache mandat tupone. Felix ache mandat tupone. Hakuna mwangaza yenye iko, batu wasijidanganya seko kwa mwangaza. Hakuna mwangaza yenye iko entre Felix na population congolaise. Hakuna mandat yenye, hakuna mwangaza yenye iko. Ile ni mapolitiki ya Felix. Batu iko wanakufa kila siku, kila siku, kila siku Bukavu na Nord Kivu. Batu wenye wanaishi savala habana mtetezi. Felix akuwe najua ni travailleur ya Bakongole. Kukuwa président wewe unakuwa travailleur ya wale watu. Kukuwa président iko kuvala maveste. Kukuwa président iko kusema bongo. Mtu anasemaka bongo mu vingine, mimi usema bongo juu ya population yako. Maki huyu travailleur ya wale watu. He work for us. We not work for him. He work for us. Nasikia chef wangu. Bakongole ba siku bakongole batakuwa conscient. Gisi miniko. Kongo itapona. Felix haiko hata mtu akupatia tasa hii kusema sino Fatshi Béton ti 2090. Sasa kama Fatshi atakuwa ti 2090, seke sa eve mio Kongole wote watakuwa banakufa. Juu Felix hana habari na Nord Kivu, Sud Kivu, Maniema, hana habari. Shie tuko na mforce ya kuendelea habari. Felix hana habari na shie. Felix hana habari na shie. Angalia bafo wazalendo waliingia Bukavu. Bali ni bafo wazalendo, haiko wazalendo bali. Matriki ya manani ya ba M23 ile. Juu kuonekana seno hapa tulikuwa munani, lakini mnakia tuletea kuchafula jina ya ba wazalendo ke haviko wanatupiganisha bo ba M23 bana comprendre ke bo biko wanatupiganisha shi hatuyapigana. Ndio wanapenda ba former wa wazalendo yao.
Rajabu, jambo, habari ya kushinda. Eh bwana, mimi utanisikizie kudéranger hapa ku Baraka1 TV sasa hivi. Nataka kuongea mie ukweli yenyeko najionyesha malgré italuma.
Tukifata mzuri kwa hii vita haina dalili ya kuisha. Kuna mpango ya kugombola Bukavu na kuna mpango ya kugombola Goma. Batu benye bako pale bafanye article 15 débrouillez-vous. Ndio ndiza nikasema. Ndio bazalendo bashatumika, tunaona banatumika selon ngufu yao yenye bako nayo, hakuna gisi tufanye. Tusibalaumu muzalendo hata mchochote. Kitu mtu mwabu tutaweza tukalaumu ni gouvernement ya Fatshi Béton anatutrahir. Hii vita haina dalili ya kuisha. Parce que tangu M23 iko Mugogo hangali Walungu Centre ya kamata Walungu Centre ya ingia Nyangezi mzuri. Bazalendo balalamika Fatshi tupatie bifa swata hakuwapatia. Fatshi aliambia bajene mujiarole mu bazalendo mujiarole mu gouvernement bakabifanya. Lakini Fatshi nini alibarekompasea mo? Hakuna kitu. Hakuna msaada, hakuna pesa, hakuna anakuwa anapokeza FARDC yenye iko mseselefe. Mimi nilisemaka kama hivi tengeshaka kwa ukweli. Na Fatshi anapenda nchi, angefanya system ya Rwanda iko nafanya. Unatosha basoda ya FARDC, munafanya politique. Banasema ke no, sisi tunachukia mauaji gisi kunaendelea, tunatoka mu FARDC tunaikuwa baraia, tunakuwa bazalendo vile na vile vile na vile. Eh bwana, bale ba FARDC ba mzuri ba original, ba patriote si bako, lakini habatoki. Kwa maana nasema Fatshi ni adui wa Kongo na uko agenda caché kwa mabaya yenyewe naye anakontribua huko kuwa bakongomani. Tanirumia kuisema paske kama mimi naweza nikasema hivi, najua hizi mapori zote, hizi mavillage zote kuanzia Uvira kupita Misisi, hii mangambo zote za Mabaraka, Fizi, Maitombwe kote najua. Nafika Mwenga najua, Shabunda najua, Walungu najua, materitoire za mingi me kwenye M23 nafika kwa sai. M23 kuna ushindi kabambi sana. Tanirumia kwa kuisema juu tunabakia na espoir moya tu ni Uvira tu, espoir moya tunabakilia basi. Hakuna ingine. Na ile yote gouvernement yetu haione ile yote. Sasa na angalia mdunia mzima hakuna nafasi kwenye bashaka kusakrifia batu yapata hivi mikono ya adui bakwe wanauliwa sama nyama kila siku. Eh bwana, mie neno mwisho niko no ya kusema bazalendo kwenye bako amuri ya kutumba foka Mike bote angefanya sensibilisation ku population ikwe Bukavu ikwe wapi Mkongo mzima, ndio tuganye vita.
Ma, ma.
Tunaangalia tushakuwa gouvernement iko saha iko tu isha tuacha kabisa. M23 anza kutufanya benye anajisikia. Kama ni barua baandike, kama ni reunion bafanye, baangalie kila nyumba, kila nyumba mutoke mtoto mmoya mmoya Mkongo mzima, kila familia mtoshe mtoto mmoya mmoya, akuwe wafia akuwe wa garso, aende kwa bazalendo afanye formation, tufanye arme ya mupya. Juu mimi ilikuwa wazo yangu nisemaka ile mbele imbele sana 2022 ama vitenga naanza Goma. Batu kisi banakuwa banavumishaka venye havina maana, banacha bibiko na maana. Kila nyumba njo kila mkongomani atakuwa na buchungu ya nchi yake, akijua kila nyumba iko na soda mwenyewe iko na kofia nchi. Kila mkongomani atakuwa nalilia ule ndugu yake mwenyewe kwa mule ndani, hakuna mwatatraili. Jo vile vitu viko ndugu Rajabu.
Merci.
Jambo jambo, bwana mtangazaji Baraka1 TV ambaye tunakufuata kila leo tukitoka zanani Malawi ya lakini tunatumanaga ma voice zetu haukuwa unazifuatilia hata na si Malawi tunakufuataka 100%. Unasikia unaongea tu kuhusu Zambia, Tanzania, lakini siyasikia unagusia kuhusu Malawi ndugu yangu. Ya, tunashukuru sana kwa kazi kuendelea kuifanya bwana, kwa kwenda kuwapatia moyo wa wakaaji ya wakongomani wote, sababu mateso yakiwa mengi mtu anajikutaka na kufuru, yani anasema hata mengi na kuvuka mpaka ya na kuona kama ameachiliwa. Hata Mungu pia anakuwaga anajibu kwa wakati wake. Kila sasa mwanadamu hatuna presida kama vile Tshisekedi, mzee wangu. Tshisekedi yule baba anafanya kazi kubwa sana, diplomasia yake iko agissante, iko kubwa, ni nguvu na Mungu iko naingilia ndani, anaingilia kati, na ndio maana iko ndio inafaulu. Ya leo hii Kenya saletia konsila kama vile umesema konsila Goma hivi tena na maprogramu ya kusema kama nataka kusaidia M23 bafungule benki.
Unaona, bafungule benki mu niveau ya Kenya. Sasa ile service secret ya nani ya CIA ya ba American ndio basha dévoiler ile secret, na hivi déjà Kenya banata mtoa mu ba membre non permanent ya nani ba OTAN, ba membre yani ba non permanent ya OTAN, juu ile nakuwaka kama ba membre non permanent abo kama banakuwa attaqué, OTAN inabidi intervenir. Unaona, ndio maana utasikia hata hii politiki yenye Tshisekedi iko nayo, naye Kenya inaweza risquer kuingia mwesheke, naweza risquer kuingia mwesheke, na ndio maana bwana tusaidiane kuonesha hata watu wa Kenya, sababu najua nyinyi ndio mnasikilikana nafasi yote. Onesha watu wa Kenya, mtu mmoja tu asitaki kuangamizia nchi. Nchi ni nchi ya amani, sababu ile nani bakitoka tu wale wa membre non permanent ya nani ya OTAN, donc kujue kama pale anakuwa délaissé, hata kwa tena msaada wote ule mtu wote ule anaweza ibidi kuonesha watu wa Kenya wafungue macho, sababu ule Ruto atatoka, lakini Kenya itabakia kwenye matatizo, lakini hata kwa kwenye matatizo, sababu atajitokea hata Kenya naenda ikala fasi kwa anataka, atakuwa na pesa zake.
Naam, na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 za asubuhi kwenye habari zetu za moto kutoka Baraka1 TV. Chao chao.